Ilikuwa katikati ya Ulaya kaskazini mashariki mwa Ujerumani kwa waoka mikate Berlin ndipo kisa hiki kilitokea. Kwanza ilikuwa mechi ya mwisho kabisa kwa Zinedine Zidane. Aliapa hatarudi tena uwanjani baada ya fainali za kombe la dunia mwaka 2006. Kumbuka, alitaka kustaafu miaka miwili nyuma baada ya Euro za Ureno, lakini Ufaransa walitumia nguvu kubwa kumshawishi abaki hadi fainali za kombe la dunia mwaka 2006. Basi akiwa na usinga mkononi aliifikisha tena Ufaransa fainali ya kombe la dunia. Kumbuka, alikuwepo fainali za mwaka 1998 walipokuwa mabingwa. Mara hii ilikuwa dhidi ya Italia waliokuwa mabingwa wa dunia mara tatu. Zidane aliwatanguliza Ufaransa mapema tu kipindi cha kwanza. Unaikumbuka panenka yake ya dakika ya 7 ilivyompoteza Buffon? Italy walijipanga na haikuwachukua muda kurejea mchezoni. Marco Materazzi aliuweka sawa ubao baada ya kona safi sana ya The Brain Andrea Pirlo. Walipoenda mapumziko, kocha wa Italy Marcello Lippi alimpa Marco Materazzi kazi ya kumfanyia marking Zidane, ndipo mkasa ulipoanzia. Walikutana mara ya kwanza, Materazzi akamkanyaga Zidane, lakini refa hakuona. Walikutana mara ya pili tena, Materazzi akafika tena kwenye mwili wa Zidane. Zikiwa zimebaki dakika 10 muda wa nyongeza uishe, walikumbana tena. Sasa Zidane alikasirika na kuamua kumtupia kijembe Materazzi. Akamwambia, acha kunishika, kama unataka jezi yangu nitakupa mechi ikiisha. Zidane alisahau kwamba huyu muhuni wa Milan ugomvi ni chakula chake na matusi ni maji kwake. Materazzi akamjibu, mechi ikiisha sito kuomba jezi yako, nitakuomba dada yako. Ndipo Zidane alishindwa kuizuia hasira yake, akamtwanga Materazzi kichwa cha kifua, akatolewa nje kwa kadi nyekundu, akastaafu soka kwa staili mbaya zaidi ambayo hakuiota maishani mwake. Na hapo Ufaransa walienda kupoteza kwa mikwaju ya penalti. Makala hii kama kawaida imeandikwa na Deo Mwanasoka.